Asante kwa kuchagua kuitazama Kajenjere TV, ambapo muda wote kunapotokea tukio basi sisi tunakuwa wa kwanza kukuletea ama kukujuza namna gani nini ambacho kimejiri. Lakini kwa sasa mimi naitwa Rashid Kasim na kukaribisha sana kwa pamoja tuweze kushare updates ambayo tumeipata muda mfupi, ambapo shirikisho la soka Tanzania, kwa maana ya kwamba shirikisho la soka la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF, limekiri kupokea barua ya kujiuzuru kwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, Mbwana Ali Samatta Samagol ama Popa kama wengi wanavyomfahamu. Lakini imekanusha kwamba hadi watakapofanya kikao na cha pamoja naye ili kujadiliana naye. Kabla ya TFF kutoa msimamo huo, zilitokea taarifa mapema wiki iliyopita kuhusiana na hatua ya Mbwana Samatta kuandika barua, ambapo hata baba mzazi wa superstar huyo Mzee Ali Pazi Samatta alifafanua jambo hilo, ambapo yeye alisema japo Mbwana hakuniambia chochote kuhusiana na uamuzi wake, nililetewa barua kutoka kwa mtu ambaye siwezi kumtaja jina, nimeisoma pamoja na yale aliyoandika, sikubaliani na hilo. Atumikie taifa lake kwa ajili ya wale wanaomuunga mkono. Changamoto haziwezi kukosekana, alimalizia kwa kusema Mzee Samatta Pazi, ambaye yeye ni baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Sasa wakati baba mzazi wa Mbwana Samatta, Mzee Samatta, yeye akielezea kutoridhishwa ama kukiri kwamba kupokea barua kutoka kwa mtu ambaye hawezi kumtaja jina lake, lakini hawezi kukubaliana na halizishwi na maamuzi aliyoyaamua mtoto wake. Lakini katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao alifafanua juu ya jambo hilo juzi, akisema kwamba hawapo tayari kumuona Samatta anajiuzuru kuitumikia timu ya taifa na wamepanga kukutana naye kwanza ili walizungumze. Tunamnukuu hapa sehemu ambayo Kidao alisema. Anasema huwezi kumwacha mchezaji mwenye CV kubwa kama yake anajiuzuru kirahisi. Sisi kama viongozi wa TFF hatupo tayari kwa hilo. Tutakaa chini kuzungumza naye, alisema Kidao, na kuongeza, Samatta alikuwa mchezaji bora wa Afrika akiwa TP Mazembe. Alichukua ubingwa akiwa na KRC Genk ya Ubelgiji. Pia juzi ametoka kuchukua ubingwa akiwa na PAOK ya Ugiriki. Mbali na kuwa mchezaji wa kwanza Mtanzania kucheza ligi kuu ya Uingereza aliposajiliwa na Aston Villa akitokea KRC Genk ya Ubelgiji, amefanya vitu vingi sana kuiheshimisha nchi. Hilo kama viongozi hatuwezi kuchukulia kirahisi, alisema Kidao. Alisema Samatta amefanyia mengi sana nchi hii katika soka na si rahisi kwa TFF kukubali kwa pamoja. Kwanza ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars, ameiongoza vizuri sana katika mafanikio ya sasa. Ameiongoza Taifa Stars kufuzu mara mbili fainali za kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON, mwaka 2019 pamoja na mwaka 2023. Mbali na fainali ya CHAN ya mwaka 2022, pia amekuwa kiongozi mzuri wa wachezaji katika michuano ya AFCON iliyopita pamoja na kutufuzu hatua ya mtoano, alisema Wilfred Kidao. Alifafanua pia Samatta ni mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza michuano yote mikubwa ya Ulaya, ambapo ligi ya mabingwa, Europa League pamoja na Europa Conference League. Mbali na michuano hiyo, katika maisha yake ya uchezaji wa kulipwa huko ambapo amecheza mpira wake huko Ulaya, nahodha huyo wa Taifa Stars ametwaa mataji mawili ya ligi akiwa na KRC Genk ya Ubelgiji msimu wa 2018-19, lakini pia ametwaa msimu huu unaomalizika akiwa na PAOK ya huko Ubelgiji. Pia ana medali aliyoipata msimu wa mwaka 2019-20 katika fainali za kombe la Carabao England huko akiwa na Aston Villa baada ya kupoteza mbele ya Manchester City kwenye uwanja wa Wembley kwa mabao 2-1, ambapo bao la Villa lilifungwa na mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta. Kabla ya kucheza soka nje ya nchi, Samatta alizichezea Mbagala Market, African Rayon pamoja na Simba Sports Club kabla ya kuondoka Tanzania kwenda kucheza soka la kulipwa, ambapo karia yake sasa ama rekodi nyingi ambazo aliziandika zilianzia akiwa na klabu ya TP Mazembe, ambapo pia alitwaa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika Mbwana Ali Samatta.
Ukiachilia mbali Mbwana Samatta kuwa mmoja kati ya wachezaji nguli sana wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini kumekuwa na wasiwasi kwamba endapo Mbwana Samatta ataamua kustaafu, nafasi yake ni ipi ama nani atakayeziba pengo lake, kwa maana pengo litakuwa ni kubwa. Kwa kumbukumbu zilivyo, timu ya taifa ya Tanzania imekuwa na washambuliaji tofauti katika nyakati tofauti tofauti, ambapo wao waliandika rekodi tofauti ama rekodi tofauti baina yao, ambapo tunakuletea orodha ya wachezaji wenye mabao mengi ndani ya timu ya taifa ya Tanzania. Mpaka sasa Mrisho Khalfan Ngassa ndio kinara wa kufumania nyavu, lakini kuna uwezekano mkubwa pia Ngassa akapitwa kwa sababu tayari yeye ameshastaafu, huku wanamfukuzia wakiwa karibu na bado wanaendelea kusakata kabumbu. Orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa Tanzania, Mrisho Khalfan Ngassa yeye ana magoli 25, akifuatiwa na Mbwana Ali Samatta Popa ambaye anataka kustaafu yeye akiwa na magoli 22. Anayeshika nafasi ya tatu ni Simon Happygod Msuva mwenye magoli 21, huku nafasi ya nne ikishikiliwa na kapteni aliyekuwa kapteni wa Simba John Raphael Bocco mwenye magoli 17. Kwa haraka haraka hawa ndio wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wanaongoza kwa kuwa na magoli mengi, ambapo utaona hapo baada ya kutoka Mrisho Khalfan Ngassa anafuatiwa na Mbwana Ali Samatta mwenye magoli 22, wakati anaongoza kwa maana ya Ngassa yeye akiwa na magoli 25. So TFF wao wameamua kuikacha barua ya Mzee Popa, kwa maana ya kwamba Samatta yeye ameamua kutaka kuresign, kwa maana ya kwamba ameandika barua ya kuomba astaafu kuichezea timu ya taifa. Na kama tutokana na kumbukumbu nzuri, siku kadhaa nyuma kumekuwa na panda shuka ya baadhi ya tutakuwa tunakumbuka kwamba siku kadhaa zilizopita au kumekuwa na mitazamo mingi sana, tunaweza tukasema ni notion nyingi kutoka kwa baadhi ya wadau lakini pia mashabiki wa soka ambao wamekuwa kwa namna moja ama nyingine wakimlaumu Mbwana Samatta kwamba hatimizi majukumu yake kwa wakati, anashindwa kujitoa kwa timu ya taifa. Kumekuwa na maneno mengi sana, na sio kama maneno hayo yanaishia tu kwenye vibanda umiza ama kwenye vijiwe vya soka, lakini hata yeye mwenyewe yanamfikia, kwa sababu anasoma comment kwenye mitandao ya kijamii, anawasikia mashabiki wakitoa maoni yao kupitia vyombo vya habari na anaona, kwa sababu lakini pia ni binadamu kama alivyokuwa binadamu wengine. Hivyo kutokana nafikiri na changamoto kama hizo, yeye akaona sio swala, sio kesi, kwa hivyo ameomba kustaafu jumla kuichezea timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo adili tu na mambo yake, kama atabakia kuendelea kucheza mpira wake wa kiushindani huko aliko, lakini astaafu timu ya taifa kutokana na nafikiri changamoto kubwa ni hii ambayo amekuwa akikutana nayo, kadhia ambayo baadhi ya mashabiki wao wamekuwa wakimlalamikia kwamba hajitumi, hajitoi. Haijaanza leo, haijaanza jana, haijaanza lini. Kwa hiyo ni kitu ambacho utakiona sio kwamba hakimfikii Samatta, kinamfikia na yeye anafahamu wazi kwamba mashabiki wanamlaumu, mashabiki wanamuona hajitoi timu ya taifa, lakini sio kama hajitoi, ila yeye ameamua mwisho wa siku ni kwamba basi bora tu astaafu. Lakini moja kati ya wachezaji bora sana wa muda wote kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Mbwana Ali Samatta Popa, mafanikio ambayo ameyapata, lakini pia ni mchezaji ambaye ameitoa kimasomaso Tanzania kwenye tunaweza tukazungumzia kwenye sekta ya mpira wa miguu kimataifa. Hakuna mchezaji yoyote wa Tanzania ambaye ameweza kuweka rekodi ambayo alionayo Mbwana Samatta, bila kusahau rekodi ambayo itachukua muda mrefu sana kuja kufikiwa na mchezaji mzawa wa Tanzania kuja kuifikia, ikiwemo kusajiliwa kucheza ligi kuu ya England, kufunga goli dhidi ya timu ya Liverpool ya moto sana, timu ikiwa chini ya Jurgen Klopp. Liverpool ya moto sana, lakini Mbwana Samatta aliweza kukwamisha mpira wavuni. Ukiachilia hilo, ndiye mchezaji pekee kutoka ardhi ya Tanzania kucheza michuano yote mikubwa barani Ulaya, kwa maana ya kwamba amecheza ligi ya mabingwa ya Ulaya, amecheza michuano ya UEFA Europa Conference League, amecheza michuano ya Europa Mbwana Ali Samatta, na sasa anaendelea kusakata soka lake la kulipwa akiwa na klabu ya PAOK ya huko Ugiriki. Hivyo yeye ameamua kuiandikia barua TFF kwamba ni bora tu akastaafu kulitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kama unavyoona TFF wao katika maelezo yao wao wamesema hawakubaliani na maamuzi ambayo Samatta anataka kuyaamua, na wao mpaka sasa wanamtambua Mbwana Samatta kama captain ama ndiye nahodha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kama jinsi ambavyo nilikuwa na kuelekeza muda wote ama ambavyo nimeendelea kukukumbusha kwamba usisahau kushare, usiache kucomment, kwa maana ya kwamba comment yako ni inatupa nguvu sana. Ushauri ni kitu cha bure, hivyo unaweza ukashauri chochote na sisi tutakifanyia kazi. Mimi naitwa Rashid Kasim ambaye nimekuletea update hii ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta Popa kutaka kujiuzuru, lakini baba yake amesema hakubaliani. TFF nao pia wamesema hawako tayari Samatta ajiuzuru. Endelea kutazama TV yako bora sana ulioichagua. Asante kwa sababu company unayotupa ni ya kipekee na hatuwezi kuipata mahara popote isipokuwa kwako wewe mtazamaji wa Kajenjere TV. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa nakuacha.